Rais Dr. Samia. Dr. Samia anahitaji nchi yetu tujenge mahusiano makubwa ya kiuchumi, tuwe na wawekezaji. Jambo hili ni jema, linaleta maendeleo. Hata wenzetu wa Nyamongo pale mwekezaji yupo na kazi inaendelea, si ndio? Ukienda Geita kule kuna mwekezaji, ukienda Kahama kuna mwekezaji wa madini kama haya haya. Kwa hili si jambo geni kwenye nchi yetu, limekuwepo sehemu mbalimbali. Sasa mimi nashindwa kuelewa huyu mwekezaji ni kweli afisa madini unasema swala la hapa kuna swala la madini sawa. Sasa huyu mwekezaji anapewaje ruhusa ya kuzungusha mabati kwa maana ya kupewa kibali cha kuchimba wakati bado kuna malalamiko? Kibali hicho kimetolewa na nani na ameruhusiwaje kupewa kibali? Hebu mwenyekiti wa kijiji tueleze.
Napenda kueleza machache kadiri ninavyofahamu. Ndani ya fensi hiyo kuna mashamba na kuna kaya, na mimi nitafafanua kama ninavyofahamu. Kaya ya kwanza iko hapo chini, ni kaya ya Bise Sari. Huyo walifanya kesi mahakamani akashindwa na kuapili.
Yuko wapi? Bise yuko wapi? Bise yuko wapi? Aya, njoo hapa. Bise, unalalamika? Aya, njoo simama hapa. Aendelea. Simama.
Kwa hiyo kesi yao iliisha mahakamani na hukumu zipo.
Ehe. Ehe.
Kwa hiyo kwake kilichokuwa kinafanyika ni kuwakutanisha wafanye mazungumzo ya kibinadamu ili apewe chochote kwa ajili ya kwenda kutafuta eneo jingine ya jikimu. Hilo ni la kwanza. La pili,
La pili.
nitajibu kama ninavyofahamu na huo ndio ukweli. Ni eneo la kwa Chalali.
Chalali yuko wapi? Ehe.
Eneo hilo wakati ninaendelea kuwakusanya tufanye mazungumzo na mwenye leseni wao, baadaye walienda baraza la kata na wakawa wamefungua shauri, na hivyo shauri hilo liko baraza la kata linaendelea.
Sorry, wewe ni nani? Chalali. Simama kwa kule. Ehe.
Kwa hiyo hilo eneo lao wanaendelea na shauri baraza la kata, sijui wamefikia wapi. Eneo la tatu kuna bwana Maitali Machango.
Maitali yuko wapi?
Sikia mheshimiwa diwani anasema imekuja mara ya pili kwa ajili ya kufanya nini? Kupata uhakika yuko nje au yuko ndani.
Hii.
Ehe.
Kwa sababu mwenyekiti wa kijiji alivyopewa taarifa kwamba kuna tathmini na kuja kufanyiwa kwa watu ambao wana maduara kwenye eneo la Makongorosi, hakuweza kutoa taarifa ili wale walengo wenye maduara waweze kufika kwa siku maalum ambayo nani ya madini kufanya tathmini.
Haya.
Hilo jambo niseme si kweli, kwa sababu tumepita mara ya kwanza na tukakaa mkutano hapa, mahudhurio yapo, muhtasari upo.
Ehe. Mhm.
Tumekaa mkutano pale kwenye mti na tulipita kila mmoja asimame kwenye duara lake, na tukapita tunaliona tunaliona na tukayachukua yote. Mara ya pili tumepita na mwenyekiti wa wachimbaji Marema Mwera.
Haya, sikiliza. Mlipita lini hiyo? Mlipita lini? Ilikuwa lini?
Hebu ngoja nirudi kwenye document hii.
Haya, serikali ya kijiji iko wapi? Haya, waje hapa. Hiyo anayosema walipita ni kweli walipita. Njoni serikali ya kijiji hapa. Haya, mnioneshe na mihitasari ya vikao hivyo ambavyo mlikaa serikali ya kijiji na mkapita. Mnioneshe. Haya, njoo wajumbe hawa hapa. Wajumbe njoni. Njoo, wewe ni mjumbe. Njoo, sikiliza. Sikiliza. Wajumbe wa serikali ya kijiji wako wapi? Haya, naomba uniletee mihitasari hiyo ambayo mlikaa vikao na watu waliosaini na hao wananchi waliosaini kwenye hivyo vikao. Naomba hiyo mihitasari. Sitaki unisomee vidaftari. Naomba mihitasari ya vikao. Naye naomba mniambie.
Mheshimiwa mbunge, kwanza tunashukuru sana kwa kufika hapa.
Ehe.
Ndugu zangu, kwa haya yanayofanywa sio kwamba amefanywa na serikali ya kijiji, bali yamefanywa na mwenyekiti pamoja na wawekezaji tu.
Yes. Wa kitongoji na mwenyekiti wa kijiji.
Mjumbe mwenzangu alivyoongea ndivyo ilivyo uhakika.
Haya, mjumbe mwingine wa serikali ya kijiji haje.
Nafikiri kwenye swala hilo wajumbe kwa kweli hatukuhusika.
Simama hapo. Mjumbe mwingine wa serikali ya kijiji.
Ndugu zangu, mimi ninavyokumbuka kwenye swala hilo la tathmini, hatujawahi kukaa serikali ya kijiji hata siku moja.
We njoo hapa, njoo hapa. Sasa mwenyekiti, unadanganya mimi au unadanganya nani hapa? Unadanganya nani?
Mbunge, nachokuambia ni hivi.
Njoo hapa, njoo hapa.
Tulikaa tukakubaliana, tukamfuata afisa madini akaja, tukakaa naye ofisini, tukaja tukakaa naye Makongorosi hapo.
Njoo. Haya, Mheshimiwa Diwani.
Tulikubaliana.
Mheshimiwa Diwani, una taarifa?
Nimemleta afisa madini.
Una taarifa? We, kaa kimya. Mheshimiwa Diwani, una taarifa juu ya vikao vya serikali ya kijiji kufanyika na taratibu zote zikafuatwa?
Hakuna, sina taarifa ya kikao chochote kile cha serikali ya kijiji kilichokaa kwa ajili ya kuzungumzia haya.
Ambavyo anasema mwenyekiti wa kijiji wanyooshe mkono wananchi waliokuwepo mlioshirikishwa. Mlisaini mahali popote. Haya, muhtasari wewe unasemaje? Sema.
Asante ndugu wananchi, mimi nafikiri sasa ifike muda sasa ule mtasari utulokana na afisa madini ufike hapa ili wananchi waweze kuamini.
Haya, muhtasari uko wapi? Muhtasari uko wapi mwenyekiti? Muhtasari uko wapi?
Mheshimiwa Mbunge, nimekwambia tulikubaliana serikali.
Uko wapi? Uko wapi muhtasari?
Huko ofisini.
Haya, ofisi hiyo mko ngapi? Nani yuko wapi mtendaji wa kijiji? Njoo hapa mtendaji. Mtendaji wa kijiji njoo hapa. Wa zamani yuko wapi?
Hayo.
Haya, sikiliza. Mtendaji wa kijiji nakupa dakika 5, kimbia leta hiyo mitasari hapa. Chukua nani? Fanya haraka. Katika mambo ya serikali hakuna cha ugeni. Wewe ukija serikali unaikuta ilikuwepo, unaendeleza pale pale. Tumeelewana? Haya, leta mitasari haraka. Fanyika na wajumbe walishirikishwa na mitasari ipo.
Mheshimiwa Mbunge, kwa kweli siwezi kusema kwa sababu mimi muda huo nilikuwa bado
Sikiliza wewe, umekuta taarifa gani za vikao humo? Wewe umekuta mafaili hapo?
imekuta kweli mafaili hapo, lakini mchakato mimi ndio ukuta wakati wanaendelea nao hapa ulikuwa ni wa kulipwa kifuta machozi.
Ongea.
Wakati tunapitia mashimo huu hapa.
Haya, sasa sikiliza mwenye wa serikali ya kijiji wakiwepo, na umesema hapa mbele yao kwamba walisaini na wao watakuwa ni waongo kama walisaini leo wamekukataa, alafu sasa hivi unatuambia haupo.
Yaani mheshimiwa, nakuhakikishia tulikaa na afisa madini pamoja.
Sasa mbona wamekataa?
Sasa ndio nimesema hivi, tulikaa na mimi naomba notice tarehe, nitakuletea vistas huku, nitakuletea muhtasari. Sasa kwa haraka haraka unaweza kupata mitasari yote hiyo jamani, au mnafikiri niliandaa? Lakini kuna muhtasari tulikaa na wachimbaji.
Haya, hapa kuna muhtasari wa kikao cha wamiliki wa mashimo na mwenyekiti wa wachimbaji wilaya katika eneo la Makongorosi.
Tulikaaga bwana.
Sikiliza, huu ni muhtasari wa kikao cha wamiliki wa mashimo na mwenyekiti wa wachimbaji wilaya. Hiki sio kikao cha kijiji.
Mimi ninakwambia michakato imefanyika hatua kwa hatua.
Haya, ni sawa. Sasa mmesikia afisa madini? Ndio maana nimesema taarifa hii ambayo wewe umeitumia kuandaa haya mambo ina mapungufu, na nimesema hili mbele ya Mheshimiwa Naibu Waziri, na ameagiza jambo hili lifanyike upya. Amesema sasa tunamaliza hiki kikao hivi, ameagiza watu waje hapa, mimi naenda kuwafuatilia. Amemwagiza pia na yeye, na yeye ameahidi kwamba wiki hii nzima yuko hapa. Mimi naenda kuwapigia wote ambao Mheshimiwa Naibu Waziri amesema waje hapa kufanya tathmini, sawa?